Mtazamaji wa Ayoma Media, sisi Ayoma Media tulikuwa hapa kwenye mkutano mkuu wa kawaida wa 17 wa TFF ambapo mambo mbalimbali yamezungumzwa kuhusiana na maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania. Yote ilikuwa tu ni ule mkutano ambao unafanyika kila mwaka na wanafanya kati ya Novemba au Desemba, lakini mwaka huu wamefanya mwezi Novemba kwa ajili tu ya kupisha ratiba nyingine ya kombe la dunia ambapo linatarajiwa kwenda kuanza karibu. Wallace Karia amezungumza kuhusiana na michuano mbalimbali ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea kama kawaida, haitosimamishwa kutokana na ratiba nyingine za kombe la dunia, kwa sababu tu hakuna timu yoyote kutoka Tanzania au Tanzania hatushiriki michuano hiyo ya kombe la dunia. Lakini viongozi mbalimbali walikuwa hapa wakishuhudia mkutano huu, viongozi wa klabu mbalimbali za timu za ligi kuu soka Tanzania bara walikuwa hapa wakifuatilia mkutano huu mubashara kabisa kutoka hapa jijini Mwanza. Lakini Ayoma Media na sisi tulikuwa hapa kuletea taarifa mbalimbali katika mkutano huu. Pengine tutapata wasaa kuzungumza na viongozi ambao walikuja hapa katika mkutano huu. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Voice. Injinia, tumekushuhudia kwenye mkutano mkuu wa kawaida wa TFF ambao ni wa 17 kwa mwaka huu umefanyika hapa Mwanza. Pengine tueleze kile ambacho umekisikia, lakini ajenda zote zilizojadiliwa zitaenda kuleta manufaa gani kwenye mpira wetu wa Tanzania, hasa pia kwenye klabu?
Kwanza ni chukua nafasi hii kumpongeza Rais wa Federation Wallace Karia, pia pamoja na uongozi wake, lakini pia secretariat ya TFF pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa 17. Umekuwa ni mkutano mzuri sana, mkutano ambao unatoa direction ya wapi tunapotaka kwenda kama wadau wa michezo, lakini pia direction ambayo inatupa sisi kama vilabu mwangaza wa kuhudumia matatizo yetu ambayo yapo kwenye vilabu na changamoto ambazo zinahusu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nimpongeze sana President wa Federation pamoja na uongozi wake kwa mkutano mzuri, lakini pia niwapongeze wajumbe ambao walikuwa wametoa michango mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza mpira wa nchi yetu.
Limezungumzwa swala la vijana wa under 20 kwenye klabu na mikakati ambayo TFF wanataka ifanyike kwamba kuko na mechi za home and away. Kama Young Africans mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatoa vijana wengi wa under 20 kama ambavyo tumemshuhudia jana Clement kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Future ya mpira ipo kwenye wachezaji ambao wako kwenye hizi development stages. Unazungumzia under 17, under 20, lakini pia senior team ndio mwelekeo wa vilabu. Baada ya kuwa watoto wametoka kupikwa vizuri katika junior levels, wanatakiwa waje kuzihudumia timu kubwa by default, lakini malengo makubwa kwa vilabu vyetu vinapaswa kuwatengeneza hawa vijana kwa ajili ya kuuza kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama club tuna mkakati mzuri, na ukisikia federation sasa inaanza kuweka ligi ambayo inakwenda kuwa home and away, itaongeza uwezo mkubwa wa wachezaji kuwa na game time au tournament ambazo zinaeleweka, na eventually wata improve kwenye uwezo wao. Tumeshuhudia jana Young Africans inaweza kumpa nafasi katika starting 11 Clemens. Ni jambo ambalo katika hali ya kawaida watu wanaweza wasio wanalitarajia, lakini ukiangalia Clemens amefanya vizuri kwenye mashindano ya under 20 akiwa top scorer, na baada ya hapo tuliona kipaji chake tukamleta sasa akawa na train na senior team. Kwa hiyo amepata nafasi ya kutrain na senior team kwa muda mrefu na kupata nafasi pia ya kushiriki kwenye mechi za kirafiki. Mpaka jana anaaminiwa, haikuwa tu imetokea from nowhere, kulikuwa kuna development ya Clemens ambayo iliwekwa kwake. Kwa hiyo niseme tu kwamba vijana wetu hawa wadogo tukiwaamini wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Tazama ushindi wa jana wa Young Africans, 3 points zimekuwa zimechangiwa na goli ambalo amefunga Clemens na ndo goli pekee la mchezo. Kwa hiyo amedonate dakika, I mean, points 3 katika mchezo wa jana ambao ulikuwa ni muhimu sana. Kumbuka timu imetoka safari, imecheza mechi kadhaa back to back, na mwisho wa siku kuna fatigue ya wachezaji na vitu kama hivyo. Sio sehemu kama hii sasa ndio wanapata breathing space kama club kuanza kutumia wachezaji ambao wanaweza kutusaidia kwa ajili ya kutupa matokeo, na sio tu kucheza, kufanya matokeo yapatikane. Kwa hiyo napongeza sana mfumo huu, na sisi kwetu ni jambo zuri. Tunazo kama club, tunayo under 20 ambayo ina setup ya technical bench yake, tunayo under 17 ambayo ina setup ya technical bench yake. The only thing that was lacking was hizo tournament ambazo zinaeleweka. Kwa hiyo tukiwa tuna match kama hizi, naamini tuta improve quality ya wachezaji wetu.
Hoja nyingine ya Rais Karia ni kuhusiana na kamati zake zinapotoa adhabu basi vilabu na wale ambao waziheshimu. Unafikiri wewe ni umechukuliaje ama
Kawaida katika uongozi wote, huwezi kuwa kiongozi, huwezi kuwa uongozi ambao unatoa maelekezo yasifuatwe. Hiyo duniani kote. Kwa hiyo ni jambo ambalo President amelikumbusha na ni linatufaa sisi wote ambao tunasimamia vilabu, tunasimamia federation, tunasimamia vyama ambavyo ni affiliation za TFF, kusimamia misingi sahihi ya uongozi. Na hilo jambo la kusimamia pia watu ambao kusimamia adhabu ni sehemu ya administration. Yako mengi ikiwemo financial controls. Tumeona hapa ripoti nzuri ya matumizi ya fedha ambayo imetoka TFF. Hizo pia ni sehemu ambazo tunapaswa kukumbushwa kama viongozi. Kwa hiyo na tumezipokea na yako mambo mengi positive ambayo tunahitaji ku improve katika uongozi.
Amezungumzia swala la kimataifa kwa upande wa Young Africans lakini pia na Simba. Tuweke wazi malengo yenu kama klabu kwa sababu tayari mmeshafanikiwa kupita katika hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho. Anahitaji timu nne msimu ujao azishiriki kimataifa.
Kiukweli naweza kusema kuelekea sasa kwenye mashindano ya kimataifa, tumeingia kwenye group stage. Ilikuwa ni ndoto ya watu wengi kusema kwamba timu ingie group stage, lakini ukiingia group stage sio ndo unakuwa peke yako, maanake unakutana na vigogo ambao quality yao itakuwa iko juu, wamequalify kama Yanga, and then there will be a very stiff competition. Kwa hiyo sisi tunaanza kujipanga vizuri. Very soon nimeminstruct CEO anatakiwa safiri kwenda Egypt kwa ajili ya draw inayofanyika siku ya Jumatano, kwa ajili ya kwenda kuona timu yetu inaingiaje katika hatua hii ya makundi, lakini kuangalia pia haki zetu na misingi sahihi ambayo tunapaswa kuendea nayo kuelekea kwenye mashindano haya ya kimataifa. Lakini tuna plan pia ku strengthen kikosi chetu dirisha dogo litakapofunguliwa kwa ajili ya kuongeza value na haya mashindano makubwa yaliokuwa mbele yetu tuweze kuwa na impact kubwa. Lakini mwisho wa yote utaangalia pot namba 2 ya CAF Confederation. Maana yake kuna kigogo mmoja ambaye tutakuwa naye, alafu Young Africans, alafu timu nyingine mbili ambazo ni poti ya 3 na ya 4. Kwa hiyo na kabisa tunaweza tukavuka kwenye hatua hii kwa kuwa ni timu ambazo mbili zitakazofanya vizuri kwenye group. Naamini hivyo. Na tukiweza kuvuka itakuwa ni mafanikio makubwa kwetu, na hayo ndo malengo yetu. Lakini kumbuka pia tuna mashindano ya ndani ambayo pia ni muhimu sana kwetu kuendelea kuongoza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaongoza ligi, lakini malengo yetu pia kuongoza, kuchukua ubingwa pia msimu huu kwenye mashindano ya ndani. Nichukue fursa kuwashukuru sana na niwatakie kila la heri.
Shukrani sana.